Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, baada ya kufahamu baada ya woga kuondoka na tayari kundi limefahamu kwamba Joshua huyu ambaye ni mdogo kuliko wengine ana kitu kikubwa na ana uwezo wa kufanya uwezo wa kuimba vizuri. Kundi lilikuwa linakutazama kwa engo ipi sasa? Au mwalimu ambaye umesema ni Senga alikuwa akikutazama, nafasi yako ipoje?
Mwalimu alikuwa ni huyo wa Shinyanga, aliyetoka Shinyanga.
Senga. Okay. Okay.
Nimesema Senga alikuwa msaidizi.
Wow, sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo kuanzia mwalimu na msaidizi wake Senga na hao wote wanakwaya wakawa wamejua kuanzia sasa hatuna wasiwasi tena na mtu wa kuimbisha wa kiume, wa kuimbisha wimbo wowote ule ukija, uwe mrahisi uwe mgumu, una maneno mengi machache, unapitia juu unapitia chini, hatuna wasiwasi, yupo dogo.
Joshua yupo. Wakati huo dogo.
Dogo yupo ya. Kwa hiyo ikawa hivyo, na huo wimbo aliotunga Senga siku ya ndo niliimbisha mimi siku ya kwanza na ukawa vizuri. Kwa hiyo baada hapo nikawa na nyimbo zikitoka napewa, na ndo sasa Senga sasa akaanza jitihada za kunifundisha kupiga muziki.
Okay.
Yes, kupiga muziki, akawa ananifundisha kupiga gita, bass, kupiga gita ya ile tunaita rhythm, gita ya kati na kinanda. Yes, kwa hiyo nikawa hivyo.
Kwa hiyo kuacha namna ambavyo watu wengi wanamfahamu Senga kama mchekeshaji, kumbe kipo kitu kingine ambacho anaweza akafanya na ilipelekea mpaka kukufundisha wewe, kwa mfano hivyo kupiga gita, bezi na vitu, in short mwalimu wa muziki.
Yeah, watu wasivyomfahamu Senga, yani kitu ambacho wamfahamu nacho Senga ni hicho, wamemfahamu kwenye comedy. Comedy amekuja kujulikana nayo alipokuja Dar es Salaam, ndio wamemfahamu zaidi. Lakini kabla ya hapo alikuwa ni mwimbaji na kwenye kwaya kweli sauti ya nne na kupiga muziki.
Okay. Okay.
Na hivi ninavyoongea, kesho niko naye studio tunafanya wimbo mpya. Yeah.
Yeye atakuwa kama mpigaji au naye umemshirikisha ataimba?
Ni wimbo wake mpya wa gospel.
Wow.
Yes. Wa gospel.
Haya, mtazamaji, nadhani unasikia kutoka kwa brother Joshua Mlelwa. Hivi kesho mtumishi wa Mungu Joshua Mlelwa pamoja na Senga watakuwa studio kwa ajili ya kupika wimbo mpya wa mtumishi wa Mungu Senga. Hivi ana jina lingine kuacha hilo Senga?
Yes. Jina lake halisi Senga ni la, kama nilivyokuambia kule alikuwa anaitwa meneja kwa sababu ya kile alichoigiza.
Yes. Meneja.
Ila jina lake anaitwa Ulimboka Anangisye Mwalulesa.
Olimboka.
Anangisye Mwalulesa.
Haya, hilo ndiyo jina la msanii huyu wa nadhani ni vichekesho na yes, jina lake halisi ndiyo hilo.
Yeah.
Brother Joshua, tuzungumze kwa habari ya kutoka kule ambapo ulikuwa unamtumikia Mungu kama kwaya na safari sasa mpaka kufika Dar es Salaam na kuanza kujitegemea wewe kama wewe mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili.
Mimi niliimba kwaya, nimejiunga kwaya 1992,
Wow.
93, 94 tukaja kurekodi na kwaya Dar es Salaam.
Yes.
Na hiyo ni Sumbawanga ujue ninayosema hiyo.
Okay.
Yes. Hiyo yote nasema kina Senga na hivi na kwaya na hivi.
Ilikuwa Sumbawanga.
Yes.
Baadaye sasa safari kuja Dar es Salaam.
Ehe. Tukaja kurekodi na kwaya. Tukarudi 95, 96 tukaja kurekodi albamu nyingine tena na kwaya Dar es Salaam 97, 98 sasa Hiyo miaka niliyoimba kwaya nikaona imetosha. Nikasema sasa ngoja nitoke huku mkoani niende huko ambako na rais anapatikana huko huko
Ambapo ni Dar es Salaam sasa.
na mawaziri wanapatikana huko huko
Ofisi zao zipo huko.
na wabunge na wenyewe hata wa Sumbawanga ana nyumba huko,
Lakini wabunge wanatokea majimboni
wanatoka majimboni, lakini nawaona huko.
huko Dar es Salaam.
Nikasema huko kama hata mbunge wetu wa Sumbawanga anakuwa huko mara kwa mara, eh?
Yupo huko
Kwa nini mimi nibaki huko Sumbawanga na mimi huko huko?
na wewe unaelekea huko huko.
Na mimi nikasema naenda huko huko. Basi mwaka 98 na mimi nikaja huko huko
Okay.
Dar es Salaam, nikaingia hapa na 99 tukafanikiwa kuanzisha Kijitonyama Upendo Group.
Kijitonyama Upendo Group.
Yes.
Naam.
Yes. Kwa hiyo tukaanzisha ile ambayo nimekaa nayo 99, 2000, 2001 na 2 na 3 mpaka 2010. 2010 sasa nikasema sasa naweza kuwa mimi mwenyewe kama Joshua.
Okay. Mara kadhaa nimekuwa nikikutaja sehemu au nimekuwa nikikuta watu wanamwongelea Joshua Mlelwa. Mtu atakuuliza yule wa Kijitonyama wakati ule. Natamani kujua mazingira baada ya kuanzisha hiyo timu ya pale Kijitonyama.
Ya baada ya kuanzisha Kijitonyama Upendo Group, kama ambavyo na wewe unajua mtazamaji, na wewe unajua,
Yes. Nimekuwa ndio.
na watu wengi wamenifahamu Dar es Salaam na Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Kijitonyama, kwa sababu ilivuma sana Upendo Group, ilipendwa sana, ilibariki sana, nyimbo zake zilikuwa na nguvu, zilikuwa nzuri, zilikuwa na ujumbe. Na Mungu alitumia sana Upendo Group sana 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 sana. Ya. Na kwa hiyo nimekaa miaka hiyo yote, baadaye ndo nikaona sasa pamoja na kwamba group imefanikiwa na mimi nahitaji kufanikiwa.
Ndio. Okay. Nahitaji kuwa mwimbaji binafsi.
Yes.
Kutoka Upendo Group Kijitonyama mpaka kuanza kuzipambania ndoto zako za kuwa mwimbaji binafsi, ilikuwaje na ni nani alikushika mkono kutoka kwenye hatua za udogo kabisa mpaka kuanza kurekodi nyimbo yako ya kwanza, ya pili, kuendelea na kuendelea mpaka hapa ulipofika leo?
Kama mwimbaji binafsi, kwanza nilianza kurekodi wimbo wangu kama mwenyewe
Ndio.
2009 wakati bado niko humo kwenye Upendo Group.
Oh, kwa hiyo harakati zilianza kabla ya kutoka.
Maandalizi, maandalizi, maandalizi.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nafanya maandalizi nisije nikatoka alafu nikakosa cha kianzio.
Okay.
Kianzio.
Ulikuwa unawekeza.
Yes. Na nilikwenda studio moja hapo Kijitonyama pale pale, na wakapenda kufanya kazi na mimi kama mdau.
Sawa.
Kama mdau ya.
Ukiwa unamaanisha?
Kwa hiyo nilikuwa na rekodi tu, nikiwa na wimbo na rekodi.
Au.
Umeona? Unaona? Ya, unajua mwimbaji wa Kijitonyama anafahamika.
Karibu sana muda wote utakao.
Karibu sana ya. Kwa hiyo nikawa naenda na rekodi, natoa wimbo, na rekodi, natoa wimbo. Wewe nipa kama offer.
Okay.
Yes. Yeah. Ndio unaona ile hakika wewe ni Mungu utendaye maajabu. Ni rekodi kwa mfumo huo tu. Yaani Mungu alinipa hao watu.
Oh. Baadaye ukarekodi. Na ndio wimbo wako wa kwanza?
Nikawa na rekodi. Hapana. Haukuwa wimbo wangu wa kwanza. Nilisharekodi albamu before ya hiyo, lakini ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya kituo cha watoto yatima cha Hananasif Orphanage Center.
Okay.
Unaona kuna wimbo huu unapita kwenye mtandao na najua na wewe umeuona. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, Yesu anaweza. Ule Ile nilitoa kabla ya hii Hakika Wewe ni Mungu. Nilitoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima kile pale. Yes, sadaka.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa. Swahili Gospel TV yo yo yo.